Ana shida gani? Mara ya kwanza yule baba mwenye nyumba anasema sijui, maana kuna mtu amfanyaje ameniunganisha mimi, sifanyaje sijui. Umeona, kuna ndugu yake yupo hapa kutoka Tanzania, kwa kuna mtu amfanyaje ameniunganisha naye, sio mimi ndo niliyomtafuta. Kwa kama vile unaniombea dua vile, umeona.
Na vipi kuhusu swala la wazazi nyumbani? Vipi ushawahi kufanya mawasiliano na wazazi nyumbani na kipindi ambapo ulikuwa ukiondoka kwenda Oman, wazazi walikuwa wanatambua hilo swala?
Walikuwa na taarifa ila walikuwa hatuna ile mawasiliano. Si unajua kule ni nje. Kwa hiyo inatakiwa uwe na hizi smartphone, simu kubwa ili tuweze kuwasiliana. Ila kuna mtu tu ndo alikuwaga naongea naye, na ni ndugu yangu ambaye yupo Tanzania, nilikuwa naongea naye. Kwa anawafikishia taarifa hivyo. Kwa hata nikiwa na Vicent namtumia yeye. Lakini nimepata shida mno. Nimepata shida mno, watu wanateseka. Umeona? Watu wengine huko wanateseka. Mtu anaona mtu akisikia Oman anapata hela nyingi, milioni 1 sijui kawaida, lakini yani mtu halali. Yani unafanya kazi wewe ukiinuka hapo, yani uko hoi, kesho tena inatakiwa uamke. Hapo unachelewa kulala, kesho tena uamke. Mbona nimefanya ile kazi nikaambia Mungu kama ni pesa basi.
Nao watoto wake ambao ulisema kwamba walikuwa wakikusumbua na walikuwa wakikutongoza, walikuwa bado ni wanafunzi ama walikuwa sio wanafunzi, au pengine ambapo katika kampuni fulani lakini bado wanaishi nyumbani, walikuwa katika hali gani? Hali wanafunzi ama ni watoto tu ambao wako tu mtaani ambao washamaliza shule muda mrefu?
Age zao wote ni wakubwa. Wote ni wakubwa, ni watu ambao wamekuwa, wengine wana kazi, wengine wako nyumbani. Sasa changamoto yani si unajua kabisa huyu bwana huyu Mwafrika hawezi akafanya chochote. Kwanza ni mdhaifu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani hawezi akatufanya chochote, yupo huku. Kwa sisi tunaweza tukafanya chochote tunachojisikia kufanya kwa sababu yupo huku, hawezi yani hawezi wakatu yani hawezi akatupeleka popote, umeona? Kwa ndio hivyo nimepata shida, silali, nikilala hivi wanakuja wanagonga mlango, wananisumbua, umeona?
Labda ushawahi kufanya mazungumzo na mama mwenye nyumba kwamba watoto wako wananisumbua, labda kwenda kupeleka malalamiko ya aina yoyote yale?
So kila mzazi ukimfikishia jambo la mwanae anaweza akalitatua. Mwingine anakupotezea tu. Unaweza ukamweleza akakwambia saa, alikuwa anasema sawa tu, hamna shida, nitaongea nao hivyo. Nimefikia mpaka mtu kutaka nyuma ya kimaumbile. Sasa hapa nikasema hapana, nitafute mbinu. Ndio hivyo, kwa kama ana mapepo vile. Wakafikia stage wenyewe ndo wakachoka. Sema sasa unavunja mkataba. Hapa ukivunja mkataba hatukupi hela. Hatukupi hela zako. Kama unataka kuondoka, tuone hiyo jeuri yako. Utakavyoondoka utaondokea wapi? Basi mimi nikawa nimewasiliana na yule ndugu yangu, akafanya kama vile kunitorosha tu. Nikafanya kutoroka tu siku hiyo. Basi akaja pale kunichukua, nikabeba nani nguo zangu nikatoroka hapo usiku. Nikafika kwa ndugu yangu nikalala kwake. Basi hapo sina hata mia, sina hata mia mbovu. Umeona?
Maana mshahara wako ulikuwa bado hujalipwa.
Nilikuwa bado sijalipwa kwa sababu wenyewe wanasema nimevunja mkataba. Unajua mikataba ukisaini umesaini.
Kwamba kwa kuwa umevunja mkataba basi hawatakulipa chochote.
Kama wakaniambia kama unataka uondoke, sisi hela tufanyaje hatukupi kwa sababu hapo unakuwa umevunja mkataba. Yaani ni kama walikuwa wanafanya vile ili nifanyaje niendelee kubaki pale. Kwamba hata nikitoka pale naanzia wapi? Umeona? Kwa alijua kabisa huyu hawezi akatoka. Umeona? Kwa nikafanya connection na ndugu yangu nikatoroka siku akaja amenisubiri nje. Nikatoroka zangu basi nikarudi zangu Tanzania.
Lakini malipo pengine labda malipo na maana ulikuwa unalipwa baada ya mkataba kuisha ama kila baada, ulisema mmefanya mkataba miaka miwili, si ndio? Ina maana katika miaka miwili hiyo malipo yalikuwaje? Ni baada ya mkataba kuisha ama kila mwaka unapewa nusu nusu?
Kila mwaka unapewa nusu ya hela.
Ama ni kila mwezi?
Kila mwaka unapewa nusu ya hela. Umeona? Kwa ukipewa nusu mwaka mwingine tena unapewa hela ya unamaliziwa. Ndio bosi wangu alikuwa hivyo. Yaani unapewa nusu mwaka mmoja. Unaofuata ndio unamaliziwa hela yako yote. Yeah.
Dai see. Kwa hali ikaweje baada ya kutoka pale na kwenda kwa rafiki yako, baada ya kukutorosha rafiki yako? Vipi safari ilikuwaje? Na vipi mkononi unasema kwamba hukuwa hata na mia? Vipi safari yako ulikuwa unawaza kuifanya vipi safari bila hela mkononi?
Tunajua mimi na mtoto tena Tanzania, kwa vile kumeki kwa ajili ya mtoto. Yaani nikipata hela nilikuwa simeki. Nikipata hela namtumia nani? Huyo mtoto wangu Tanzania hivyo wazazi tena si unajua wanajua kabisa upo nje. Umeona? Kwa hiyo ni vile ukipata hela mzazi hivyo unamtumia ili maisha huku Bongo angalau kwamba vile anaambia kama mzazi, si unajua mzazi mwanangu yupo nje, kumbe wewe ndo unafanyaje? Unateseka. Umeona? Kwa hiyo hapo nilikuwa sina hela kwa sababu nilikuwa zote nishatuma nyumbani. Nilikuwa hata sina hata akiba hata shilingi 100.
Na nyumbani ulikuwa ukituma hela kwa ajili ya kukuwekea ama kwa ajili ya matumizi yao mengine?
Sasa unajua vile kwamba mtu yupo nje anakuwa na hela muda wote. Kwa hiyo nilikuwa nawatumia ila matumizi walikuwa wanafanya wenyewe. Mtu anajua yupo nje basi huyo ana hela, umeona? Kwa anatumia wanavyo.
Ina maana kule hukutoka na chochote, na maana ulitoka mikono mitupu, si ndio?
Sasa si nimevunja tena mkataba.
Na vipi kuhusu baba wa mtoto? Baba wa mtoto pengine labda wakati unaenda Oman ulishawahi kumwaga, pengine labda anaenda Oman, ama baba wa mtoto labda mlishagombana ama bado upo naye?
Ni mtu ambaye nilizaa naye tu. Itokea kwamba nimezaa naye, yeye alikuwa shaoa na maisha yake hivyo. Kwa hiyo alisikia tu kwamba yupo Oman hivyo.
Kwa hiyo alishaoaga, ina maana wewe ulizaa naye.
Mimi nilizaa naye tu. Kwa alikuwa tayari ameshaoa.
Baada ya kusikia wewe huko na mtoto sasa ana miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Ana miaka 9.
Yeah. Ana miaka 9. Kwa hiyo akawa amesikia vile yuko Oman hivyo, umeona, tuma hela. So ndio hivyo. Nilivyokaa pale kwa yule ndugu yangu, nikakaa kama mwezi tena, akanifanyia process za kurudi Tanzania. Basi nikakaa kama miezi 3 nikarudi Tanzania. Kwa mwaka na miezi 3 ndo nikarudi Tanzania.
Na baada ya kurudi Tanzania, na maana rafiki yako ulimwacha akiwa kule kule au naye pengine labda naye alirudi?
Mpaka leo yupo huko, kwa sababu yeye alikuwa yuko vizuri, bosi wake hana changamoto kama sisi. Yaani kule wana ile ubaguzi sana watu kule. Sio wote. Ina yani 80%, ila 20 iliyobaki ni kama tu ukute mtu mstaarabu, lakini kule yani sijui wanaonaga watu weusi sijui wana shida gani. Labda ni yani giza, kama umetagiza ndani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pengine labda ungependa kuwashauri nini pengine mabinti ama watu ambao wanatamani kwenda Oman kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kama hizo za ndani, pengine labda anaitwa, pengine labda kuna connection kwa za kazi za nje ya nchi, ungependa labda kuwashauri nini?
Ushauri wangu wabaki tu hapa, wafanye kazi, wasiwe wavivu, wafanye kazi, wamtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa riziki popote anakupa, akiamua kukuinua sehemu yote anakuinua. Namshukuru Mungu, baada ya kutoka huko ndugu zangu wakawa wamenichangia changia vile. Sasa hivi alhamdulillah niko vizuri, naendelea na maisha yangu mengine, ila sio sehemu nzuri kiukweli, sababu wale watu wana mateso vibaya. Yaani mtu kukutishia kukua jambo la kawaida.
Na kabla ya kwenda Oman ulikuwa ukifanya kazi gani hapo mwanzo?
Mara ya kwanza nilikuwepo tu namuuzia dada yangu duka. Sasa tunajua mambo pia kutegemea ndugu muda wote. Hata kama atakulipa kiva, kwa sababu anajua yeye ni nani, ndugu yake. Kwa hiyo unafanya tu ili mradi kama unamsaidia vile. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo nikauza na duka hapo. Baada ya hapo ndo nikafanya hizo process za kwenda huko Oman.
Na kazi ya duka ulifanya naye kazi ya duka kwa muda gani pengine labda?
Kwa mwaka mmoja na yeye, kwa sababu mume wake alikuwa ni Mnigeria, mume wake ni wa nje.
Mume wake bana alikuwa ni Nigeria. Na katika malipo ndo yalikuwa hayakizi mahitaji yako?
Alikuwa hayakizi, yani nikasema sasa kama huyo ndugu yetu mwingine si unajua mtu ukiona amefanya maendeleo vile, mtu labda ana nyumba tatu, ana viwanja na nini. Kwa hiyo unaona unatamani, unasema da, kumbe maisha ndio yako hivyo huko, basi kuzuri, ngoja na mimi niende. Lakini yule pia ilikuwa bahati yake, alivyopata sehemu nzuri, mtu mwelewa, at least vitu vyake vikawa vinaenda vizuri mpaka kupata mafanikio mpaka hapo alivyofikia. Saizi bado yupo nje, bado hajarudi, bado yupo nje, amefanya maendeleo kwake, ila asilimia kubwa watu wa kule hapana, bora ubaki Tanzania.
Na katika hilo duka umesema kama mume wake anaishi Nigeria.
Ni Mnigeria.
Nigeria, lakini anaishi Tanzania.
Yupo Tanzania. Ni kama ameomba uraia.
Vipi uliweza kukutana vipi? Kwa sababu Tanzania na Nigeria kidogo ni pano kwa umbali. Vipi naye pia alishawahi kwenda Nigeria?
Mimi?
Yeye mwenyewe nani dadako?
Ndio, huwa anaenda.
Alishaenda ndo alikosema mle ndo walikutana huko ama pengine labda walikutana Tanzania hapa hapa? Nani ambaye alimfuata mwenzake?
Dada yangu alikuwa anafanya kazi hoteli moja kubwa, ndo alipompata hapo. Alikuwa ni kama yupo reception, kwa ndo alipatiaga hapo. Kwa basi wakapendana, wakakaa, wakafanya process za ndoa. Wana watoto 6 sasa hivi. Yeah, maisha yanaendelea.
Wana watoto 6.
Ni mkubwa shemeji yangu. So kijana, ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Mpaka sasa hivi ni mtu mzima. Wana watoto 6. Ina maana hata